Hizi ni taarifa uzipendazo, taarifa za leo mashinani. Na mtazamaji, ningependa nikupe taarifa moja moja kwa moja kutoka maeneo ya Dadaab, kambi ya wakimbizi ya Dadaab, ambapo mwenzangu Hamza Yusuf Kokule ananiarifu kwamba kuna maandamano ambayo yanafanyika kuhusiana na mashirika tofauti ama mashirika mbalimbali yaliyoko pale katika kambi ya Dadaab. Hamza, hujambo, na ni yepi labda yanayotukia sasa katika kambi hii ya Dadaab?
Naam, asante sana mwenzangu Nicholas Wambua. Unavyoona bila shaka wanabeba majani, makarata na pia maandishi wakisema kwamba hawataki mashirika yasiyo ya kiserikali katika eneo hili, hususan mashirika ya UN ama muungano wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu wanasema mara nyingi walikuwa wakikandamiza jamii ya eneo hili, hususan kama wale wafanyakazi walikuwa wanapewa barua ambao mara nyingi hawajui imetoka wapi, na pia wanalalamikia mambo mengi kama vile kuwepo kwa uharibifu wa mazingira na mengine mengi. Maandamano haya yameweza kuanza majira ya asubuhi na saa ni wakati ambapo inafika kileleni. Unavyoona ni akina mama, vijana pamoja na wazee wamekusanyika hapa. Tumearifiwa kwamba baadhi yao sasa wameenda kutafuta chakula, lakini waliweza kufika hapa asubuhi ya leo kwenye maandamano hii. Wanashirikiana kambi tatu za wakimbizi ya Hagardera, Dagahaley na pia Ifo. Wanasema hali hii imekuwepo kwa muda wa miaka kadhaa kama miaka 20 zilizopita, na bila shaka wacha tuzungumze na baadhi yao, labda tueleze kwa nini mnaandamana siku ya leo.
Tunaandamana kwa sababu ya UN wametunyima watu wetu wa Dadaab in host community waliote walifukuzwa, 1500 ndio walifukuzwa. Watu wa kutoka nchi nyingine walipakisha kwa NGOs. Wako wa Dadaab, wa Garissa County walifukuzwa wote, na tutaki hiyo, tunataka wahame. Na tunaelezea watu wa Kenya kama hata ni president, kama hata ni governor Ali Bunow, UN afuatilie mpaka wahame, hawana faida na sisi. Tafadhali governor ya Garissa County tunaelezea akuje kwa UN afukuzwe yote, kwa sababu wananchi ya Fafi, wananchi ya Dadaab hawana kesi. Tunataka watu wa serikali ya Kenya wakuja waone vile sisi tunaona, wachana wakaekae kwa huko. Tafadhalini, sisi tumenyima, tumekuwa refugee, tumekuwa ambao watu ambao hatujulikani, tumekuwa watu wa Kismayo. Tafadhalini Kenya watuone. Hiyo ndio mambo.
Labda tumeambiwa pia wanaharibu mazingira, wanachoma makaa.
Waliharibu mazingira, waliharibu nchi yetu yote, kila kitu waliharibu. Wanataka kuhama hivyo kidogo kidogo, na sisi nchi yetu imeharibika kabisa. Hatuna ardhi, hatuna nani ng'ombe na mbuzi na kila kitu, watu wetu wamekufa. Tunataka Garissa County waangalie Dadaab constituency. Tafadhali tunataka Rais Mwai Kenyatta aone shida ambayo tuko nayo kwa Dadaab. Hiyo shida ambayo waleta UN walileta watu wengine kutoka outside, mzungu wako hapa wanafanya kazi, watu ambao walisoma, watu wetu walifukuzwa wote.
Ndio baadhi ya kauli. Wacha tuzungumze na mama mwingine, labda tueleze tofauti na maoni ya huu mama, ni nini mnaandamana leo?
Tunaandamana, hatuna mengi. Kwanza tunaandamana, UNHCR walifuta vijana kazi na wamewacha watu wengine kutoka Down Kenya. UN ni mlango kubwa hapa kwetu. In case wanafuta kazi, hatutaki kijana mmoja wa Dadaab afutwe kazi, ule anabaki ni mwenyeji. Kama wanafuta wafute watu wengine, lakini mwenyeji wa Dadaab atakuwa Dadaab. Kuna ya pili, kuna NGOs wanafanya kazi hapa, vijana wengi wakuwa wale vijana wanafanya kazi, wengine walibakisha watu ya Down Kenya na vijana wa Dadaab Northeastern waliwacha, walifuta kazi. Ya tatu ninayo, kuna kambi nyingine ya RDO wanafanya kazi ya NGOs ya Dadaab. Kama inarudisha must NGOs, watuachie RDO ni yetu, tunataka afanye kazi na sisi. Kama wanafuta RDO na wanafuta vijana, hatutaki UN, watahama. Hatuna mingi na UN.
Asante sana. Ndio baadhi ya kauli ya wakazi wa eneo hili, bado wakizidi kuandamana katika eneo hili. Unavyoona hapo nyumangu kidogo kuna gari ya maafisa wa usalama ambapo bila shaka ilikuwa ina Fanya kutawanya waandamanaji asubuhi ya leo, lakini hali kwa sasa imeweza kutulia. Tutazidi kuwapasha watazamaji jinsi mambo yanavyoendelea katika eneo hili, na bila shaka tutazungumza na wale ambao wameweza kufutwa kazi katika sehemu hii ya Dadaab. Na moja anaweza sema kwamba wale ambao pia wanatoka maeneo mengine ya nchi, ambapo wengi wanasema down country, pia wana haki ya kupata kazi, lakini wanasema iwapo shirika hizi zingeweza kupatia haki wenyeji pia kupata kazi sawia na wale, ingekuwa ni muhimu, lakini wanasema wameweza kupigwa kalamu baadhi ya vijana wengi katika eneo hili. Pia tutawapatia nafasi mashirika haya kuweza kuzungumzia swala nzima linaloendelea katika eneo hili. Wambua.
Shukran sana Bwana Hamza Yusuf, zidi kutupa jicho uangazie mengi zaidi katika taarifa za baadaye na umfahamishe mtazamaji wetu ni yepi labda ama suluhisho litakuwa nini katika kambi hiyo ya Dadaab, mtazamaji.